Siku wa jana Novemba 5 mwaka 2023 zimefanyika ama umefanyika shughuli ya ugawaji wa tuzo za MTV Europe Music Awards ama MTV EMA, kama ambavyo watu wengine tofauti tofauti wanazifahamu. Na hizi ni moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. Na kikawaida kabisa zimefanyika jana tarehe 5, lakini ilikuwa inatakiwa kufanyika tarehe 19 ya mwezi Oktoba, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kufanyika hivyo na kuwa cancelled mpaka jana, na hii ilikuwa ni kutokana na vita ambayo inaendelea Israel, umeelewa bwana. Na kihistoria kabisa, kama haufahamu, hiyo ndio inakuwa tuzo, I mean, inakuwa kwa mara ya kwanza kwenye record ya utoaji tuzo wa MTV EMA kwamba shughuli hiyo ilikuwa cancelled ama ilisogezwa mbele, ilikuwa postponed kwa mara ya kwanza tangu tuzo hizi hapa zimeanza kufanyika. Na ukiacha hivyo tu, hizi ni moja kati ya tuzo kubwa ambazo of course huwa zinachukua headline kwa dunia nzima, kwa sababu huwa zinawakilisha ama zinawagusa wasanii wote duniani ambao wanafanya aina tofauti tofauti za muziki. Sasa kwa mwaka huu, mwaka 2023, zimefanyika jana, na kwa haraka haraka kabisa acha tu nikusogezee list nzima ya wasanii wote ama washindi wote wa tuzo za mwaka 2023 MTV EMA Awards. Na kwa upande wa Best Afrobeats, Rema kutokea Nigeria amechukua tuzo hiyo hapo. Umeona bwana, kwa upande wa Best Artist imechukuliwa na Taylor Swift, umeona. Kwa upande wa Best Collabo imechukuliwa na Shakira pamoja na Karol G. Kwa upande wa Best Hip Hop imechukuliwa na Nicki Minaj, wakati Best K-pop imechukuliwa na Jungkook. Umeona bwana, lakini pia wakati huo pia Best Pop imechukuliwa na Billie Eilish. Best R&B imechukuliwa na Chris Brown. Chris Brown mmoja kati pia ya wasanii ambao tuzo zimekuwa sio vitu ambavyo vimekuwa vikienda sana kwa upande wake. Kibongobongo tunaweza tukamfananisha labda na mtu kama Mr Blue, umenielewa bwana. Lakini pia tuzo ni ziko tofauti tofauti, na kwa upande wa tuzo za kutokea kwetu sisi hapa Best Male, Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri sana kupitia tuzo yake, I mean kupitia category aliyoshinda ya Best African Act. Umeona bwana, kwenye tuzo hiyo ambayo, I mean kwenye kipengele hicho ambacho alikuwa akishindania yeye pamoja na Asake na Burna Boy kutokea Nigeria na wengine mastaa wengine wakali sana kutokea South Africa. Best US Actor amechukua Nicki Minaj, of course alikuwa anastahili kabisa kuchukua tuzo hii hapa, na tuzo nyingi na watu wengine tofauti tofauti ambao wameendelea kuchukua tuzo nyingi sana. I'm sure kuna watu wamefurahishwa na kuona Diamond Platnumz anachukua tena tuzo, ukizingatia mara ya mwisho Diamond amefanikiwa kuchukua tuzo hii ama kushinda kwenye tuzo hii ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo alishinda pia kategori hiyo hiyo. At the same time pia imekuwa kama backup kwa Diamond Platnumz baada ya kama miaka miwili hivi kuto kushiriki katika tuzo hizi, ukiacha mwaka 2021 ambayo ilikuwa ni mara yake ya kwanza, so I mean mara yake ya mwisho. So again ameshiriki mwaka huu na amechukua tuzo mbele ya mtu kama Asake pamoja na Burna Boy ambao tayari wamesimama kwenye majukwaa makubwa sana kama stage za O2 Arena na nyingine tofauti tofauti ambazo tayari ni kubwa duniani. So kwake kwa Diamond ni bonge moja la issue, ni potential kubwa sana kwa sababu inaendelea kushout muziki wake nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Tuzo gani imekufurahisha sana? Tuzo gani imekukosha sana? Hebu nishushie comment yako hapo kupitia page yetu ya, I mean kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago TV. Subscribe, alafu hakikisha una like na unatukomentia kitu chochote ili sisi tuendelee kuhakikishia kwamba unapata more details, more information kutokea kwetu.